Akatuingiza kwenye pendo la mwanawe Yesu Kristo. Huko ndiko kunakokaa uzuri wake. Huko ukikaa huko ndio kwenye uzuri wake. Ukijiexpose ulimwenguni, ukijitangaza ulimwenguni, ukijitangaza mbele za shetani, huwezi kuona uzuri wa Mungu. Huwezi. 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 Kuna taarifa muhimu kanisa, aidha kwa makusudi mazima tumeikataa. Ndio maana siku moja nikasema mimi nitawashangaa nyinyi mnaoabudu hapa. Ninawashangaa na nitawashangaa mtu akitembea kinyume na Mungu, nitawashangaa. Na mwingine naye atasema aliyepewa neno la kweli na Mungu huko aliko kama mtumishi, awaambie na watu wake pia, ninawashangaa. Kwa sababu kama Mungu ameachilia kweli yake kwetu sisi, je, kwa nini tuishi kwenye uongo wa shetani wakati kweli yake imeachiliwa? Aidha nimedharau, aidha kwa makusudi mazima nimekataa, aidha nimeipuuza na kuiona haina maana. Na ndiyo maana hata uweza wake hauna maana kwangu. Hata nikiutaka ufanye kazi, hauwezi kufanya kazi katika kiwango chake, kwa sababu ni pale mahali nitakapokuwa nimechukua ile taarifa muhimu, neno lake nikalichukua na kuliingiza katika utendaji, uweza wake utaonekana, uzuri wake utaonekana. Mimi nauona uzuri wa Mungu. Mimi sijui wewe unaona nini. Tokea siku hiyo niliposikia vile, nilikuwa naenda hivi naenda hivi, saa nyingine nabeba mashaka, lakini nilianza kuona uzuri wa Mungu kwa namna nyingine, kwa sababu nilifanya maamuzi yangu binafsi na wewe ufanye ya kwako binafsi. Siku ya leo nitakuja kuendelea kutokea hapa, sitaki kupakimbiza hapa, maana pamebeba umuhimu wake katika somo hili. Nitakuja kuendelea hapa, neema ya Mungu itakapotosha hiyo, nitakapopata hiyo nafasi ya kusimama tena kwenye madhabahu hii wiki hiyo inayokuja, ama leo kesho, neema ya Mungu itatosha. Tusimame. Amen. Haleluya. Tutatupa wimbo tuombe ili Mungu amekusudia kutuvusha mahali. Mimi sijui kama wewe unaona hilo, mimi naliona hilo. Kuna mahali Mungu amekusudia ili tuweze kupavuka, na kwa utukufu wake atatuvusha. Atatuvusha. Atatuvusha Bwana, maana amekusudia. Tulisema 2025 ni mwaka ambao umebeba mambo mabaya sana na mambo mazuri pia. Mambo mazuri kwa wale watakao kuwa na kutambua habari za Mungu na kuziishi, na mambo mabaya kwa wale ambao watakaopuuza na kushindwa kukaa kutembea na Mungu. Ninashangaa. Mungu ni mwema, anatutendea na atatutendea. Naamini mpaka tutafufunga mwaka na somo hili, kuna hatua Mungu atatuvusha.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, Mungu mwenye unaweza, Yawe unaweza, unaweza Bwana,
Masaya ribo shaka ya masanta osaka la mashandara masaya oriandara masaya zetu. Asante kwa kupenya kwenye ubongo. Rabashaka mpaka watu hawa hapa mbele. Wewe ambaye kila unapolisikia neno la Mungu unaona linaondolewa kwa haraka kwako, na unaposikia neno la Mungu, huyu ni mwingine tena. Unaposikia neno la Mungu unaona kuna kitu kama upepo linakuja linapeperusha, unasahau, unakuwa huelewi tena. Huyu ni mwingine tena. Wewe ukisikia hivyo, kama ni wewe, njoo hapa mbele. Unapolisikia neno la Mungu linayeyuka ndani kwa ndani, wanasema lina dissolve, linayeyushwa ndani. Ina maana ndani yako kuna uharibifu usiotaka kutunza kile ambacho kinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo mimba hiyo inaharibiwa. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Sakaraba shandara maseke ya baba, robo shaka ya baba, Na wewe ambaye ukisikia neno la Mungu unasikia kuna upinzani ndani yako. Roho moja inakwambia lichukue, fanyia kazi. Roho nyingine inakwambia achana nalo, kesho bado ipo. Unasogeza siku, njoo hapa mbele, maana mtego uko mbele yako, mtego umewekwa mbele yako. Sakarabashandarabaseha baba
Uisha
yabasakara baba. Na wewe ambaye ukisikia neno la Mungu linakuja halipati nafasi kabisa ya kuingia ndani yako, unaona kama vile linaishia hapo nje, unatamani liingie ndani yako, unatamani lifanye kazi ndani yako, lakini unaona kwamba halina nafasi ndani yako, kumejaa. Sakaramashandaramasaya. Malaika wako mahali hapa wanafanya hiyo kazi. Malaika maserafi wako mahali hapa wanapenya kwenye fahamu, kwenye ubongo, wanapenya kwenye mioyo, wanapenya, wamevaa mavazi ya ajabu, wanachomoa vitu ndani ya fahamu za watu vilivyoshikilia kipengele hicho, viloshikilia kipengele cha akili. Malaika wapo wanafanya kazi yao. Rabasheke ya baba ya maseke ya baba, unaweza Bwana, weza, unaweza, weza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza, yeah. Oh Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Haleluya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambaye Bwana umekusudia leo hii kuwafungua. Kila hatua ambayo Bwana adui shetani amepenya na kupata nafasi ndani yao, hata neno lako kupoteza maana ndani yao. Kila hatua ambayo shetani amefanya ndani yao na kuzuia neno lisipate nguvu ndani yao, lisitende kazi ndani yao, lisipate makao ndani yao, nasimama kinyume sasa na mamlaka ya kuzimu inayoshikilia nafsi hii sasa.
Wauisha, wauisha, wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana,
Yes, achia nafsi hii, achia nafsi hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mamlaka ya kuzimu iliyoshikilia nafsi hii leo ninaamuru, ni siku yenu ya mwisho kukaa nyumba hii.
wauisha, wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana, wauisha, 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 wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana, wauisha, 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 wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana, wauisha, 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 wauisha Bwana, wauisha, wauisha Bwana, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua, wafungua Yesu, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua, wafungua Bwana, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua, wafungua Bwana, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua, wafungua Yesu, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua,
Hili ni hekalu la Bwana Yesu Kristo. Kokote mlipokaa na kuzuia neno lisipate nafasi ya kukaa ndani yake. Sasa ninawaamuru vitengo vyenu ndani yake, ninaamuru mkaviachie, mkatoke ndani yake. Tika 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 tika, katika jina la Yesu. Nakata, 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 nakata makao yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya Kiislamu, roho ya Muhammad, katika jina la Yesu nimekushika mateka. Achia nafsi hii, achia nafsi hii, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jivue, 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 jivue makao yako, jivue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ninakunyang'anya, leo ninakunyang'anya. Naitwale jina lake, achana na Amina, hilo lingine. Haya, leo ninakunyang'anya Naomi, leo ninakunyang'anya Naomi. Haya, haya, jivue, jivue, jivue. Mohamed, toka ndani, toka ndani. Naomba mje mkamshike. Wanaume njooni mshike hii roho, roho ya Mohamed. Haya, haya, nabomoa, nabomoa ukuta, nabomoa ukuta, nabomoa ukuta, nabomoa ukuta. Haya, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninakuzungushia moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze nafsi yako uliokaa ndani ya mwili huu Katika jina la Yesu. Na wewe kivuli cha Amina, toka ndani ya mwili huu, toka katika nafsi hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, ukakuteketeze wewe unayekaa ndani yake chini Amina, katika jina la Yesu, na kuondoa kwenye makao haya. Mahali kwako ni kuzimu, baharini, rudi huko sasa. Ninakunyang'anya nafsi hii, ninakunyang'anya nafsi hii, ninakunyang'anya nafsi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikakuunguze na kukuteketeza, na moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze makao yako yote. Tunaunguza, tunabomoa, tunaharibu vitenga vyako, makao yako, kiti chako cha ufalme tunakibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninamweka wakfu mikononi mwako kwa utukufu wako Baba. Naomba neema yako sasa ikaachiliwe kwake, kafungua ufahamu wake, weka mikono kwenye ufahamu wake, weka hapa.
Wafungua Bwana, wafungua, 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 wafungua Bwana, wafungua, wafungua Bwana, wakomboa, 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 wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa Yawe, wakomboa, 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 wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa
Katika jina la Yesu Kristo, nafungua ufahamu wake sasa, nafungua ufahamu wake sasa. Ujinga ukatoke ndani yake, kutokuelewa kutoke ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najenga ufahamu mpya, hekima ya Mungu ikakae ndani yake, maarifa ya Mungu akakae ndani yake. Tunapofungua akili yake, akili ya Naomi tunaifungua, akili ya Naomi tunaifungua, akili ya Naomi tunaifungua sasa, ikapate kupokea, ikapate kupokea, ikapate kupokea kila kizuizi kinachozuia usipokee neno la Mungu, usipokee kweli ya Mungu, tunakibomoa, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na makao yako tunayateketeza. Oh, sakaramashanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Huna mamlaka tena katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunamfunika kwa damu yako takatifu. Roho Mtakatifu kaendelee kufanya kazi ndani yake, malaika mkapate kuwa ndani yake, mkitengeneza maisha yake, mkimuimarisha katika wokovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Mungu mwenye nguvu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Mungu usiyeshindwa, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Mungu wa Bwana.
Kwa utukufu wako Mungu wangu na Baba yangu, namwacha wakfu, namweka wakfu mikononi mwako. Naomba muendelee naye, endelee naye, endelee naye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia uweza wako Bwana. Neno lako ni maarifa yetu, neno lako ni hekima, na kwa utukufu wako Bwana tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaachilia mamlaka yako sasa ya utendaji katende kazi ndani yake. Kila neno linalotoka kwako Bwana likapate makao ndani yake, na kwa utukufu wako Mfalme, naachilia sasa neema yako itoshayo ya usikivu na uelewa na ufahamu ukapate kukaa ndani yake, akakuelewe unaposema naye, unapomsikizisha yatokayo kwako Bwana, fahamu zake zikafunguliwe. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, na mwacha sasa chini ya mkono wako, nikiomba neema yako itoshe katika jina la Yesu Kristo. Simama. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mjoli wako. Ninaomba neema yako ikakae ndani yake kwa upya kuanzia siku hii ya leo Bwana. Roho Mtakatifu, unapoendelea na kazi yako ya matengenezo ndani yake, naomba mkono wako usioshindwa Bwana ukaendelee kumshika na utukufu wako usipungue ndani yake. Ninamfunika kwa damu yako takatifu. Ninaomba kwa uweza wako Baba ukamhifadhi katika mbawa zako kupitia neno lako ambalo Bwana atakapoliweka ndani ya moyo wako likafanyike kuwa ukombozi wa maisha yake. Na kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale Calvary, na ikakomboe nafsi hii sasa dhidi ya kila uharibifu wa adui shetani katika maisha yake. Damu yako takatifu iliyomwagika pale Calvary ikatakase nafsi yake na kuifanya kuwa mpya, ikakae ndani yako katika utukufu wako. Kwa uweza wako na kwa mamlaka yako, na mweka wakfu mikononi mwako. Amen.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Na kudumu milele yote. Ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa unatosha. Asante kwa kuwa hata sasa bado umeendelea kutosha kwetu. Asante kwa ajili ya ibada ambayo Bwana tumekuwa nayo nzuri mbele zako, na Bwana umetuhudumia. Tumeona malaika zako wakifanya kazi yao ndani yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya ufungulivu huu ambayo Bwana umetufanyia, ukitutoa katika hatua moja na kutuingiza katika hatua nyingine. Ninakushukuru kwa ajili ya hilo. Asante kwa ajili ya ibada hii tena nzuri ambayo tunakwenda kuingia sasa, na kwa utukufu wako Baba twajiweka wakfu mikononi mwako. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Tukae.